Kazi ianze sasa.
Wife. Mke wangu. Elika. Naona umepumzika kweli kwa muda.
Ama tunawahi wapi?
Nenda kazini mke wangu. Nataka muda wote tukae tunaangaliana muda.
Nilikuwa nimeshasahau. Kwa kazi gani ulionayo? Maana najua kabisa stendi kule wewe sio mshiriki tena. Aya, nipatie simu ile pale. Sina hela nyingine. Hiyo tumia vizuri. Itakusaidia kutafuta kazi. Pia uwe na mguu wa baraka. Pia usisahau kumtanguliza Mungu katika kila hatua unayopiga mume wangu.
Mke wangu, umeitoa wapi hela hii? Ni nyingi mno ujue.
Usijali. Wewe tumia tu vizuri. Jana niliongea na kijumbe anipatie hiyo pesa kwenye jina ambayo sio langu. Hivyo kwa sababu nilikuwa na shida nayo. Ndio maana wewe tumia tu hiyo.
Nashukuru sana mke wangu. Unajua umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Na
Wewe wahi. Katafute kazi, alafu nahakikisha usiku unaporudi unarudi na hela ya kueleweka. Bye.
Sawa, ubaki salama mke wangu.
Machozi yangu yashanyauka, imebaki kwangu picha na kuona tukipita, Pablo bega kakushika. Machozi yangu yashanyauka, imebaki kwangu picha na kuona tukipita, Pablo bega kakushika. Ila inshallah sawa, ila inshallah haya, ila inshallah sawa, ila inshallah.
Testify
Machozi yangu yashanyauka, imebaki kwangu picha na kuona tukipita, Pablo bega kakushika. Machozi yangu yashanyauka, imebaki kwangu picha na kuona tukipita, Pablo bega kakushika. Ila inshallah sawa, ila inshallah haya,
Dunda kukuacha sitoweza solemba, kiukweli mi mwenzako nakupenda baby, onanana kuishi bila penzi lako mie ndo siwezi. Leo nimejua umuhimu wako mpenzi, achana na maneno hayajengi mpenzi. Kuishi bila penzi lako mie ndo siwezi. Leo nimejua umuhimu wako mpenzi, achana na maneno hayajengi mpenzi.
Machozi yangu yashanyauka, imebaki kwangu picha na kuona tukipita, Pablo bega kakushika.
Kwa mchezo lazima nitakupata tu Erika.
Machozi yangu yashanyauka, imebaki kwangu picha na kuona tukipita, Pablo bega kakushika. Ila inshallah sawa, ila inshallah haya, ila inshallah sawa, ila
Gift, wewe ni mbaya. Gift, wewe ni mbaya zaidi. Tena sio kidogo. Ni mbaya kwa upande wangu Gift.
Mke wangu, nipe nafasi nijitetee.
Niko nikusikiliza kitu gani? Nikusikiliza nini? Ni utaniambia ninaendelea kukusikiliza wewe. Kitu gani?
Kichwa kinauma, moyo unadunda, kukuacha sitoweza solemba, kiukweli mi mwenzako nakupenda baby, onanana kuishi bila penzi lako mie ndo siwezi.
Kitu gani nitakusikiliza?
Leo nimejua umuhimu wako mpenzi, achana na maneno hayajengi mpenzi. Kuishi bila penzi lako mie ndo siwezi. Leo nimejua umuhimu wako mpenzi, achana na maneno hayajengi mpenzi.
Ila inshallah sawa, ila inshallah haya, ila inshallah sawa, ila inshallah haya, haya.
Lucy. Lucy. Mai. Tangu umeniambia upumzike mpaka sasa hivi hautaki kunipa tena. Lucy. Mai. Mai. Lucy.
Wewe ni mke wa mtu ujue. Haya masiala hayo. Lucy. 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 Nani?
Za hapa bla.
Salama. Wewe nani? Na unataka nini?
Samani blaza. Mimi ni mgeni hapa. Nimetokea huko mjini. Kuna matatizo yamenisibu. Nilikuwa naomba kujistiri japo kwa siku mbili tu mambo yakae sawa. Tafadhali blaza, nakuomba.
Unasema wewe ni mgeni?
Ndio.
Sawa. Ingia ndani. Shemeji yako amejaza kitandani. Usimbuguze tafadhali.
Sawa. Shemeji, umepumzika?
Mwanangu, mshikaji kazima geto, yumo humu ndani. Yupo na mke wako, mke wako.
Wewe uko serious mwanamke wangu uko ghetto kwako?
Mimi sikutanii, yupo ndani. Yupo na mke wako ndani. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia yupo ndani.
Sasa unasubiri nini?
Machozi yangu yashanyauka, imebaki kwa